Waswahili wanasema kwamba maji ni uhai. Maji haya tunayatumia katika shughuli mbalimbali. Tunatumia maji katika mapishi, upishi. Huwezi ukapika kitu chochote bila maji. Lakini maji haya tunayatumia katika usafi. Usafi huu unaweza kuwa ni usafi wa mwili ama usafi wa majumbani, usafi wa magari na usafi wa kila sehemu. Kwa maana hiyo hatuwezi tukayakimbia maji. Nikukaribishe sana katika kipindi maalum. Kipindi hiki siku ya leo tumebahatika kukutana na wageni ambao wanatoka katika shirika la maji, lakini kikubwa zaidi tunazungumzia kuhusiana na masuala ya maji, na kama ambavyo nilianza kule awali kwenye utambulisho kwamba maji ni uhai, maji tunatumia katika shughuli mbalimbali, na hivyo leo tumebahatika kuzungumza na Pendo Hyera, lakini vile vile tumebahatika kuwepo na Mali. Wote wawili wataweza kujitambulisha kwamba wao wanafanya shughuli gani, wanashughulika na nini, na kama nilivyokuambia kwamba wanatoka kwenye shirika la Shahidi wa Maji. Karibu sana Pendo.
Kwa jina naitwa Pendo Hyera, mimi ni meneja wa programu kutoka shirika linaitwa Shahidi wa Maji. Shirika la Shahidi wa Maji lilianza rasmi kazi zake mwaka 2013 na tunao mradi au programu inayojulikana kama Uhakika wa Maji. Programu hii lengo lake kubwa ni kuona kwamba usimamizi wa rasilimali za maji unakuwa bora kwa manufaa ya jamii nzima ya Tanzania. Kwa hivi kupitia programu hii tunatarajia kwamba jamii itaweza kunufaika na huduma zote zinazohusiana na maji kwa kuzingatia usawa. Katika mradi wetu au programu yetu tumekuwa tukitumia mbinu mbalimbali, ambapo mbinu ya kwanza ambayo inajulikana kwa jina la uwajibikaji wa jamii au kwa lugha ya kitaalamu inajulikana kama Social Accountability Monitoring, ndiyo ambayo tumekuwa tukitumia zaidi katika kutekeleza mradi wetu. Na tunao pia mbinu nyingine ambayo ni kufanya utetezi, lakini pia vile vile tunafanya utafiti kuweza kuona kwamba ni namna gani utekelezaji wa sera na sheria ya maji kwa ujumla umekuwa ukinufaisha jamii. Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba tunaangalia changamoto au mapungufu yaliyopo katika utekelezaji wa sera na sheria ya maji.
Mtazamaji, mara baada ya kumsikia Pendo Hyera, sasa tunahamia kwa Kennedy Mali, ambapo yeye atatuainishia kwamba ni maeneo gani ambayo wamefanyia kazi. Karibu sana Kennedy.
Naam, nashukuru ndugu mtangazaji. Tangu kuanzishwa kwa shirika letu mwaka 2013 au kuanza kutekeleza programu ya uhakika wa maji mwaka 2013, shirika letu la Shahidi wa Maji limefanya programu zake katika maeneo mbalimbali nchini, na tunatekeleza programu hii kwa mfumo wa case studies, ambao sisi tunaangalia maeneo yenye jamii ambazo zina uhitaji mkubwa zaidi au zina changamoto kubwa zaidi zinazohusiana na masuala ya maji, na tunajaribu kuangalia mbinu ambazo tunaweza kuzitumia kuzitatua changamoto zile. Kwa hiyo tangu kuanzishwa kwetu au kuanza kutekeleza mradi wa uhakika wa maji, tumefanya hii miradi katika sehemu mbalimbali za Tanzania ikiwemo Dar es Salaam, ambapo kule tulikuwa na programu ambayo ilijikita katika kuangazia changamoto ya uchafuzi hasa wa viwandani na hata wa shughuli za kibinadamu katika mto Msimbazi, na namna ambavyo wakazi wanaathirika na changamoto ile ya uchafuzi. Na hata hapa Morogoro pia tulikuwa na mradi wa aina hiyo ambao uliangalia changamoto ya uchafuzi wa viwanda katika mto Ngerengere na namna ambavyo wakazi wa maeneo ya chini wanaathirika na changamoto ile. Lakini pia hata Dodoma tulikuwa na mradi mwingine ambao wenyewe ulijikita kwenye kuangazia changamoto za mafuriko, na hii tulijikita zaidi katika eneo moja lipo wilaya Mpwapwa linaitwa Gulwe. Lakini pia tulikuwa na maeneo mengine ambayo tuliangazia athari za fluoride na ukosefu wa maji safi ambao ni maeneo ya Mbulu mkoa wa Manyara, na pia tulikuwa na mradi mwingine eneo la Arusha au Kikuletwa Juu. Kikuletwa Juu inapatikana katika jiji la Arusha au mkoa wa Arusha. Na pia tuliangazia changamoto ya uchafuzi mwingine ambao unatokana na matumizi ya madini ya mercury katika uchimbaji wa dhahabu, ambao hii ilifanyika Chunya iliyoko mkoani Mbeya, ambao iliangazia athari zinazotokana na matumizi ya hii haya madini katika au kemikali katika uchimbaji wa yale madini ya dhahabu ambayo yanachimbwa katika mto. Na hii yote ni kwa sababu tunafahamu kwamba kwa kuachia uchafuzi wa namna hiyo inaweza ikaleta athari katika afya za wakazi ambao wanategemea vyanzo vile vya maji. Kwa sasa tumejikita au kuanzia mwaka 2017 mwishoni kuja kuelekea mwaka 2020 tumejikita zaidi katika mikoa ya Dar es Salaam na Morogoro. Na tuna case studies 6 katika maeneo haya. Kwa Dar es Salaam tuna Chamazi ambayo ni kata ya Chamazi jijini Dar es Salaam. Yenyewe tunaangalia zaidi namna ambavyo uchimbaji holela wa visima una athari kwa ustawi wa sekta ya maji, lakini pia katika uendelevu wa maji au kwa dhana nzima ya kwamba kukosekana kwa usimamizi wa rasilimali maji zinazopatikana katika chini ya ardhi, namna ambavyo kunaweza kuathiri uendelevu wa upatikanaji wa maji. Kwa hiyo eneo hili la Chamazi tumejikita zaidi katika kuangazia hizo changamoto. Lakini pia kuna maeneo ambayo tunaangalia, tumerudi Msimbazi kwa awamu hii pia ambao tunaangalia hali ile ile ya uchafuzi, kwa sababu changamoto huwa haziishi mara mnapofanya kwa wakati mmoja, na hivyo tumejikita katika kuangazia uwezekano kwa kuhakikisha kwamba maeneo haya ya vyanzo vya maji kama ya mto Msimbazi uchafuzi hauendelei. Lakini Vingunguti pia tunaangazia zaidi upatikanaji wa maji na usafi wa mazingira. Na hata hapa Morogoro ambapo ndio tupo sisi na ofisi zetu, tuna maeneo mengine matatu ambayo ni kata ya Mlali ambayo yenyewe tunasema inapatikana eneo la juu kule ambao vyanzo vya maji vinaanzia. Na sisi tunaangalia namna ambavyo shughuli za kibinadamu kule zinaweza zikaathiri upatikanaji wa uhakika wa maji katika jamii za hao watumiaji wengine wa maji ambao ziko maeneo ya chini. Lakini pia tuna mradi sehemu nyingine ambayo ni inaitwa Tungi ambayo ni hapa hapa mjini, ambao tunaangalia aina zile zile changamoto, upatikanaji wa maji na uchafuzi wa vyanzo vya maji. Na pia tuna kata ya Mkundi, tumejikita zaidi katika jamii ambayo iko eneo la chini kule, iko katika mtaa wa Kipera. Huko sisi tumejikita zaidi katika kuangalia hali ile ile ya uchafuzi katika maeneo ya juu ya vyanzo vya maji na namna ambavyo uchafuzi huu unaathiri upatikanaji wa uhakika wa maji kwa jamii zile ambazo zinategemea kwa mfano mto Ngerengere katika kupata riziki yao kama kufanya shughuli za kilimo, uvuvi wa samaki na kadhalika. Kwa hiyo kwa kuangazia changamoto zote hizi tunajaribu kuhakikisha kwamba sehemu kubwa zaidi ya Watanzania inakuwa na uhakika wa maji. Na nilielezea kwamba tunafanya hizi mradi wetu kwa mfumo wa case studies. Maana ya msingi ni kwamba case study inaangalia eneo ambalo la changamoto zaidi kwenye masuala ya maji au usimamizi wa rasilimali za maji, alafu tunalichukua kama kiwakilishi cha maeneo mengine mbalimbali nchini. Tunaamini kwamba changamoto nyingi ambazo wana Morogoro kwa mfano zinatambuliwa hapa katika maeneo ambayo tunafanyia kazi zinaweza zikawa kiwakilishi cha maeneo mengine mbalimbali nchini. Kwa hiyo tunachokifanya ni kwamba tunajifunza kutokana na changamoto hizi na utatuzi wake na kuweza kuleta ushawishi na utetezi katika ngazi za mikoa na ngazi za taifa ili kwa kupitia hichi ambacho tumejifunza sisi, basi hata hao wengine ambao wana wajibu na mamlaka ya kufanya maamuzi wanaweza wakatumia nafasi hiyo au kile ambacho tumejifunza sisi kuangalia maeneo mbalimbali mengine nchini ambayo yana changamoto ambazo zinafanania na kuweza kutatua vile vile. Kwa hiyo hiyo kwa kifupi ndio inaweza ikawa ni namna maeneo ambayo tunayafanyia kazi na namna ambavyo na namna ambayo tunajaribu kutatua zile changamoto ambazo tumezibainisha.
Mtazamaji, kama ambavyo umesikia, wamefanya kazi katika maeneo tofauti tofauti, maeneo tofauti sana ambapo wamefanikiwa kuweza kufika, na ametaja mkoa wa Arusha, akataja pia mkoa wa Morogoro, Dar es Salaam, maeneo ya Chamanzi kule na maeneo mengine mengi sana ambao wao kama mashahidi wa maji wameweza kufika. Sasa tulikuwa tunataka kufahamu ushirikiano ukoje na mashirika mengine, mashirika mengine ambayo yanajihusisha na shughuli ya maji.
Shahidi wa Maji sisi hatufanyi kazi peke yetu. Tunafanya kazi na washirika mbalimbali. Shahidi wa Maji ni sehemu ya mtandao ambao unaitwa TAWASANET Tanzania, ambao tunashirikiana nao katika masuala mbalimbali ya utetezi sasa wa hizi changamoto ambazo tunazitambua. TAWASANET ni tunasema ni mwamvuli wa taasisi mbalimbali za kiraia ambazo zinajaribu kushughulikia masuala ya upatikanaji wa maji au maji na usafi wa mazingira, au kwa Kiingereza wanaita water and sanitation. Kwa hiyo sisi pia ni washirika wakubwa wa TAWASANET na tunajaribu hichi kilio sasa cha sekta ya maji kukifikisha katika ngazi ya taifa kupitia shughuli ambazo au mbinu tunayoita ushawishi na utetezi. Lakini pia Shahidi wa Maji inahusisha kwa karibu mamlaka nyingine kwenye sekta ya maji na hata usafi na hata utunzaji wa mazingira. Tunafanya kazi kwa karibu au kuwahusisha wadau kama bonde, au wananchi wengi labda hawajafahamu bonde ni nini, hizi mamlaka za mabonde ambazo ziko sehemu mbalimbali Tanzania. Na kwa programu yetu ya sasa sisi tunashirikiana zaidi na hata bonde la Wami Ruvu au mamlaka ya bonde la Wami Ruvu, lakini pia tunashirikiana na mamlaka hizi zenye wajibu wa kutoa huduma ya maji na usafi wa mazingira mijini. Kwa Morogoro tunazungumzia kwamba tunashirikiana na MORUWASA au tunawahusisha katika shughuli zetu, tunaweza tukasema hivyo. Lakini kwa Dar es Salaam kule tunawahusisha hata DAWASA. Na hata hivi karibuni tulikuwa na shughuli ambayo tumewashirikisha mamlaka zote hizi. Lakini kuna wadau wengine ambao pia tunawashirikisha kama Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira. Hawa ni wadau wakubwa tunapozungumzia kwa mfano masuala ya uchafuzi wa vyanzo vya maji na uchafuzi wa mazingira. Wadau kama hawa ni wa muhimu kwa sababu Shahidi wa Maji pia imejikita katika kuangalia masuala ya kisera na masuala ya kisheria katika sekta ya maji na mazingira. Kwa tunapofanya kazi na wadau kama hawa, pengine tunakuwa tumebaini changamoto katika ngazi za chini hizi ambazo wao bado hawajabaini. Kwa hiyo ni sehemu yetu ambayo tunapata fursa ya kuwashirikisha wadau kama hawa na kuwahusisha katika zile juhudi za utatuzi. Kwa hiyo kiujumla hao ni wadau katika ngazi za watoa huduma na mamlaka. Lakini Shahidi wa Maji pia haifanyi kazi peke yake, inafanya kazi kwa kushirikiana na mashirika mengine mbalimbali ambayo yako kwenye sekta ya maji. Kwa kugusia tu ni kwamba sisi tunafanya kazi na wadau kutoka katika sekta binafsi, sekta ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, asasi za kiraia na hata idara na taasisi mbalimbali za kiserikali.
Mtazamaji ambaye unanitazama kupitia SUA TV katika kipindi maalum siku ya leo tukiwa tumejikita kwenye masuala ya maji na tukabahatika kuwa na ndugu zetu wageni ambao wanatoka katika shirika la Shahidi wa Maji, lakini tukizungumzia kwenye programu ya uhakika wa maji. Tumeyasikia mengi, tumesikia historia ya shirika hili tangu mwaka 2013, changamoto ambazo wameweza kuziona katika mazingira tofauti, lakini pia tukaona mbinu mbalimbali ambazo wanazitumia na tumeelezwa kwamba moja ya mbinu ambayo wanaitumia ni tafiti, lakini pia uwajibikaji pamoja na nyingine nyingi sana ambazo zimekuwa zikitumika. Vile vile wametuelezea maeneo gani ambayo wameweza kufika, wakatuambia kwamba wamefanikiwa kufika Arusha, wamefanikiwa kufika Dar es Salaam, Chamanzi kule na maeneo mengine mengi ambayo yako Dar es Salaam, na changamoto ambazo walikuwa wameziona ni kuhusiana na uchimbaji wa visima kiholela, jinsi ambavyo umekuwa ukiendelea. Mkoani Morogoro pia wamefanikiwa kufika katika baadhi ya kata na kufanikiwa kuweza kufanya kazi, na hizi ni baadhi ya sehemu ambazo wao wamefanikia. Lakini pia vile vile tumeona ushirikiano wao jinsi ambavyo upo pamoja na mashirika mengine ambayo yanahusika na maji. Tumesikia ushirikiano ambao upo pamoja na baadhi ya mabonde Lakini pia tumesikia uhusiano namna gani ambavyo wanaujenga pamoja na serikali. Sasa kwa kuwa tunaelekea mwishoni mwishoni, nilikuwa nahitaji kuweza kufahamu kwako Mali kwamba ni mahali gani ambapo nyinyi mpo, lakini mawasiliano yakoje, kusudi kama kuna mtu kuna kitu ambacho amekisikia na anahitaji kuweza kurudisha mawasiliano kutoka kwenu, aone namna gani ambavyo ataweza kushirikiana pamoja na ninyi katika kuwapongeza ama kuwashika mkono ama kutafuta ushauri.
Sisi tupo hapa mkoani Morogoro, tunapatikana mtaa unaoitwa Pamba au Pamba Street, jengo linaitwa Buyuni House. Lakini pia tunakwenda na kasi ya kidigitali, kwa hiyo tuna tovuti inayofahamika kama www.shahidiwamaji.org. Lakini pia tunapatikana kwa barua pepe. Kwa wale ambao wanaweza kutuandikia barua pepe ni info@shahidiwamaji.org. Lakini pia tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii, Instagram, Twitter na Facebook kwa jina la Shahidi wa Maji. Kwa hiyo unaweza ukatufuata na kufahamu kazi ambayo tunazifanya, lakini pia ukitaka kuwasiliana na sisi unaweza ukatumia anwani hizo ambazo nimezitaja.
Waswahili wanasema wakati ni ukuta na ukishindana nao utaumia we mwenyewe. Kwa hiyo kuogopana na hili basi na sisi tunaelekea mwishoni katika kipindi chetu maalum. Lakini nikumbushe kwamba tulikuwa na Shahidi wa Maji. Hili ni shirika ambalo tumefanikiwa siku ya leo kuzungumza nao katika kipindi maalum kuhusiana na masuala ya maji, na wameeleza maelezo mengi sana. Lakini kwa wewe ambaye kwa bahati mbaya umechelewa kutuona kutokea pale mwanzo, basi haujakosa kitu chochote, kwa sababu bado wiki ijayo tena utafanikiwa kutuona siku kama ya leo. Kwa hiyo bado hujakosa chochote. Wakati huo pia, kama utakuwa unatumia simu janja ama una laptop, kompyuta mpakato ama kompyuta ofisini ama popote pale ambapo upo, uwe Tanzania ama uko wapi, basi kupitia kwenye SUA Media Online utafanikiwa kuweza kututazama. Kwa hiyo kazi yako ni moja, tunaenda pale kwenye YouTube, fungua, andika neno SUA Media Online. Baada ya hapo utafanikiwa kuona vipindi mbalimbali ambavyo viko SUA Media, na moja ya kipindi ambacho utafanikiwa kukiona ni hiki kipindi ambacho kipindi maalum ambacho tumefanikiwa kuzungumza na Shahidi wa Maji, shirika hili, na utaweza kuona. Kwa hiyo kazi yako itakuwa ni moja, kulike na kucomment pia vile vile unaweza ukabonyeza kengele pale ambayo itakusaidia kupata taarifa mbalimbali ya vipindi vingine ambavyo vitakuwa vikiendelea hapa.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi ninachoweza kusema ni kwamba maji ni uhai kama ambavyo tumekuwa tukisema tangu hapo awali. Na bila maji maana yake ni kwamba hakuna shughuli za kibinadamu, hakuna uzalishaji, hakuna ukuaji wa uchumi, kwa sababu maji yanahitajika katika nyanja zote hizo, na vile vile mazingira. Kwa hivi sisi kama jamii tuna wajibu mkubwa sana kuhakikisha kwamba haya maji tulionayo na hii rasilimali tulionayo tunaisimamia vizuri, na pia tunatumia vyanzo vyetu vizuri ili tuone kwamba maji haya yanaweza kuwepo na kunufaisha vizazi vilivyopo na vizazi vijavyo. Lakini pia labda tu niweze kutambua kwamba mradi wetu kwa sasa umekuwa ukipata ufadhili kutoka katika mashirika mbalimbali, na moja ya wafadhili wetu ni shirika la Foundation for Civil Society, lakini pia tunao wafadhili wengine ambao wanapatikana kule Uingereza na wao wanaitwa Water Witness International. Asanteni sana.
Mtazamaji, kama ambavyo umesikia, leo tulibahatika kuwa na Pendo Hyera, Kennedy Mali, ambao hawa wanatoka katika shirika la Shahidi wa Maji, lakini wakiwa katika program ambayo inafahamika kama Uhakika wa Maji, na leo tulikuwa nao studioni katika kipindi maalum. Na nikukumbushe kitu kimoja kwamba katika vitabu vitakatifu anasema kwamba maji ni uhai, na adhabu kubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa akitoa kwa watu wake ilikuwa ni kuhusiana na maji. Watu walikuwa wakishinda njaa na ukame kwa sababu alikuwa anazuia maji, na anapozuia maji maana yake kinachofuata ni kifo. Kwa hiyo mimi na wewe inabidi tuyatunze mazingira ili na yenyewe yaweze kututunza. Basi tumefika tamati ya kipindi hiki, lakini Mtangazaji wako nilikuwa ni mimi Ayubu Mwigune, na nyuma ya kamera alikuwepo yupo Tatiana Celestine, fundi mitambo Gerard Romire. Panapo majaliwa tukutane tena siku nyingine.